Mtazamaji wa Dodoma City TV, kwa mara nyingine tena katika kipindi cha Sanduku la Nane Nane. Sanduku la Nane Nane lina vitu vingi, limesheheni mambo kemkem ikiwemo kilimo, ufugaji, uvuvi na biashara. Leo tupo kwenye upande wa kilimo ambapo tunalitazamia leo zao la alizeti ndio kilichojificha kwenye sanduku la Nane Nane. Je, tunatamani kujua zao la alizeti lina faida gani? Licha ya kuwa lina faida kibiashara, je, katika mwili wa binadamu lina faida gani? Basi ungana nami mwanzo mpaka mwisho tuweze kumpata mtaalamu wa zao la alizeti aweze kutueleza lina faida gani na wapi unatakiwa kupanda zao la alizeti. Dodoma inatakiwa utumie mbegu ya aina gani ambayo ina uwezo wa kustahimili katika ardhi ya Dodoma. Jina langu ni Abdul Juma, ungana nami mwanzo mpaka mwisho uweze kujua zaidi. Lakini kabla ya hapo tupate tangazo fupi kutoka halmashauri ya jiji la Dodoma.
Tangazo. Mkurugenzi wa Halmashauri ya Jiji la Dodoma anawatangazia wananchi wote juu ya uuzaji wa viwanja katika mradi wa Nala Lugala, Chigongwe na Mbalawala. Viwanja hivyo vipo umbali wa kilomita 2 kutoka barabara kuu iendayo Singida, kuanzia eneo maarufu la Nala IFM. Ni takriban kilomita 20 kutoka katikati ya jiji la Dodoma na kilomita 4 kutoka kiwanda cha mbolea cha Introcom. Vinapatikana katika matumizi mbalimbali na vipo katika ujazo wa juu, ujazo wa kati na ujazo wa chini. Miundombinu kama barabara, maji na umeme inapatikana. Gharama ya kiwanja kwa matumizi ya makazi kwa mita moja ya mraba ni shilingi 5,000, makazi na biashara mita moja ya mraba ni shilingi 7,000, biashara peke yake mita moja ya mraba ni shilingi 8,000. Huduma za kijamii zikiwemo taasisi, shule, maeneo ya kuabudia na kadhalika, mita moja ya mraba ni shilingi 5,000. Viwanja hivi vitaanza kuuzwa kuanzia tarehe 1 ya mwezi Agosti 2025. Maombi yafanyike kupitia mfumo wa Tausi Poto www.tausi.tamisemi.go.tz. Tupigie simu kupitia namba 0754551694. Tangazo hili limetolewa na mkurugenzi wa jiji Dodoma. Wananchi wote mnakaribishwa.
Na tunapenda kuwakaribisha wananchi wote wa Dodoma, mkoa wa Dodoma kwenye banda letu la halmashauri ya jiji la Dodoma. Na hapa tuna teknolojia mbalimbali ya uzalishaji wa mboga mboga, alizeti na mazao mengineyo. Kwa hiyo kwa sasa nitaelezea kwa kifupi kuhusu kilimo cha alizeti. Hapo kama unavyoona ni zao la alizeti aina ya Supersun. Hii ni mbegu ya chotara ambayo inafanya vizuri katika eneo letu la kanda ya kati kwa maana ya mkoa wa Dodoma. Lakini pia sifa yake kubwa ni utoaji wa mafuta. Kwa gunia la debe 6 ina uwezo wa kutoa lita 20 ya mafuta yaliyosafishwa. Lakini pia jinsi ya upandaji, tunashauri wakulima wetu waweze kupanda kwa kitaalamu, kwa maana ya nafasi zinazoshauriwa kitaalamu, ikimaanisha kutoka mstari hadi mstari ni sentimita 75, alafu shimo hadi shimo ni sentimita 30. Hapo utaweka punje moja ya mbegu. Lakini pia faida zake ni kuhusu mafuta yenyewe. Kama mafuta ya alizeti tofauti na mafuta ya wanyama, haina cholesterol, yani rehemu, kwamba ni bora kwa afya ya walaji. Kwa hiyo tunawashauri na kuhamasisha wakulima wetu na watumiaji pia waweze kulima zao hili ili waweze kuondokana na changamoto mbalimbali ya magonjwa kama shinikizo la damu na mengineyo. Sisi kwa ujumla tofauti yetu kubwa ni kwamba tunashirikiana na wadau, lakini pia tuna program maalum ya kuhamasisha wakulima wetu kulima zao hili, na kwa sababu zao hili ni zao la kimkakati katika mkoa wetu wa Dodoma, serikali imeweza kutuwezesha kutupatia mbegu ya ruzuku ambao tunawapatia kwa bei nafuu kwa wakulima wetu ili kuweze kulima kwa wingi. Kwa hiyo ni zao ambalo tunawapa kipaumbele kwa mkoa wetu wa Dodoma kwa sababu ya hali ya hewa iliyopo. Tumejipanga, tuna mikakati kama halmashauri kwamba kwanza katika kila kata kuna mtaalamu wa kilimo ambayo kazi yake kubwa ni kusogeza huduma ya ugani katika level ya kata. Kwa hiyo wale wanapata ushauri kwa kupitia kwa afisa kilimo, lakini pia kupitia vyombo mbalimbali vya habari kama radio na TV. Lakini pia tuna program hii ya kusambaza mbegu za ruzuku hasa zao la alizeti. Kwa hiyo hizi mbegu zinaenda kwenye ngazi ya kata kabisa ambako wakulima wako kule. Kwa hiyo kwa namna hiyo wanaweza kupata maelekezo bora kuhusu kilimo cha alizeti.
Mkurugenzi wa Halmashauri ya Jiji la Dodoma anawatangazia wananchi wote juu ya uuzaji wa viwanja katika mradi wa Nala Lugala, Chigongwe na Mbalawala. Viwanja hivyo vipo umbali wa kilomita 2 kutoka barabara kuu iendayo Singida, kuanzia eneo maarufu la Nala IFM ni takriban kilomita 20 kutoka katikati ya jiji la Dodoma na kilomita 4 kutoka kiwanda cha mbolea cha Introcom. Vinapatikana katika matumizi mbalimbali na vipo katika ujazo wa juu, ujazo wa kati na ujazo wa chini. Miundombinu kama barabara, maji na umeme inapatikana. Gharama ya kiwanja kwa matumizi ya makazi kwa mita moja ya mraba ni shilingi 5,000, makazi na biashara mita moja ya mraba ni shilingi 7,000, biashara peke yake mita moja ya mraba ni shilingi 8,000. Huduma za kijamii zikiwemo taasisi, shule, maeneo ya kuabudia na kadhalika, mita moja ya mraba ni shilingi 5,000. Viwanja hivi vitaanza kuuzwa kuanzia tarehe 1 ya mwezi Agosti 2025. Maombi yafanyike kupitia mfumo wa Tausi Poto www.tausi.tamisemi.go.tz. Tupigie simu kupitia namba 0754551694. Tangazo hili limetolewa na mkurugenzi wa jiji Dodoma. Wananchi wote mnakaribishwa.
Mtazamaji wa Dodoma City TV, na imani utakuwa umeweza kujifunza mengi kutoka kwa mtaalamu wa kilimo cha alizeti. Nami cha kukumbusha kuwa tembelea banda la Halmashauri ya Jiji la Dodoma uweze kujifunza mambo mengi kuhusiana na kilimo cha biashara, kilimo cha chakula na kilimo cha mazao mbalimbali ikiwemo zao la alizeti. Mtaalamu amekueleza kwa undani zaidi. Mimi nimemwelewa nini anamaanisha kwa mkulima ili uweze kupata mazao yenye tija. Jina langu ni Abdul Juma. Kwa kumaliza kipindi hichi ni kuache na tangazo kutoka Halmashauri ya Jiji la Dodoma.
Tangazo. Mkurugenzi wa Halmashauri ya Jiji la Dodoma anawatangazia wananchi wote juu ya uuzaji wa viwanja katika mradi wa Nala Lugala, Chigongwe na Mbalawala. Viwanja hivyo vipo umbali wa kilomita 2 kutoka barabara kuu iendayo Singida, kuanzia eneo maarufu la Nala IFM ni takriban kilomita 20 kutoka katikati ya jiji la Dodoma na kilomita 4 kutoka kiwanda cha mbolea cha Introcom. Vinapatikana katika matumizi mbalimbali na vipo katika ujazo wa juu, ujazo wa kati na ujazo wa chini. Miundombinu kama barabara, maji na umeme inapatikana. Gharama ya kiwanja kwa matumizi ya makazi kwa mita moja ya mraba ni shilingi 5,000, makazi na biashara mita moja ya mraba ni shilingi 7,000, biashara peke yake mita moja ya mraba ni shilingi 8,000. Huduma za kijamii zikiwemo taasisi, shule, maeneo ya kuabudia na kadhalika, mita moja ya mraba ni shilingi 5,000. Viwanja hivi vitaanza kuuzwa kuanzia tarehe 1 ya mwezi Agosti 2025. Maombi yafanyike kupitia mfumo wa Tausi Poto www.tausi.tamisemi.go.tz. Tupigie simu kupitia namba 0754551694. Tangazo hili limetolewa na mkurugenzi wa jiji Dodoma. Wananchi wote mnakaribishwa.